Bwana shwari kama kawaida.
Safi. Alhamdulillah.
Mambo yako yanasemaje?
Safi kabisa.
Bwana, tumeshuhudia hapa mnyama akimnyonyoa mtu goli 6-0. Pengine tunaweza tukasema hii ndio ilikuwa salamu ile ya tarehe 8.
Wewe pia umeshuhudia?
Nimeshuhudia, nimeangalia vizuri.
Umeangalia? Simba wamechezaje? Basi imetosha. Imetosha.
Mimi nataka nijue ilikuwa ni salamu ya tarehe 8 hii?
No, sitaki kusema moja kwa moja hivyo, lakini naheshimu performance ya Simba leo. Wamecheza vizuri sana. Kuanzia goalkeeper, kuanzia fullback wao, midfield wao mpaka eneo la ushambuliaji wamecheza vizuri sana. Yaani kwa kufupi naweza nikasema kwenye maeneo yote Simba walikuwa wa ushindani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikawapongeza sana kwa performance yao leo walivyocheza.
Okay.
Yeah.
Kibu Denis takriban siku 600 hivi na 20 na kitu hajafunga goli ligi kuu. Leo amefunga goli 2. Ni kama alifungua kodi hivi ya tarehe 8 kile ambacho alitakiwa kwenda kukifanya Benjamin Mkapa. Performance ya leo, lakini uwezo wa kufunga magoli mawili, confidence aliyokuwa nayo leo ni kama Kibu Denis amesharudi tayari ligi kuu.
What a performance for Kibu Denis. Amecheza vizuri sana. Na kitu ambacho nimependa ni kwa sababu amefunga. Unajua kwa sisi ambao tumecheza mpira vichochoroni, tunatambua namna ambayo tukicheza kwa muda mrefu bila kufunga goli. Kwa hiyo kitendo cha Kibu Denis kufunga goli mbili, kutengeneza nafasi za kufunga imepelekea moja kwa moja kumrudisha kwenye morali ya kiushindani. Brother, Kibu ni mchezaji mkubwa sana kwenye nchi yetu. Kibu ni mchezaji mkubwa sana kwenye mashindano ya Afrika na Ligi Kuu Tanzania. Watu wanaweza wakambeza kwa namna moja ama nyingine, lakini sio faa. Ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa, ni mchezaji ambaye anapaswa kuheshimiwa sana kwenye mpira wetu. Lakini vile vile mkumbuke nyi watu wa Kishamba Media, Kibu ni mchezaji wa national team. Tunahitaji kumpa support, tunahitaji kumuunga mkono kwenye kila situation ambayo anapitia. Hata kile kipindi ambacho anapitia kwa muda mrefu kutokufunga mabao, tulikuwa kama Watanzania tutoke kwenye usimba na uyanga, kama Watanzania tusimame pamoja, tuone namna gani tunaweza tukamcourage Kibu Denis ili arecover kuelekea kwenye timu yake kuisaidia. Lakini vile vile pia Kibu tunamtarajia kwenda naye kwenye mashindano ya AFCON 2025 katika mji wa wapi? Wa Morocco. Lakini Kibu Denis wewe kama tusipomshika, kama tusipompa support, Kibu Denis tunatakiwa kuwa naye kwenye mashindano ya AFCON ambayo tunakuja kuwacheza kwenye ardhi ya Mama Suluhu Hassan, kwenye ardhi ya nyumbani, kimaanisha Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi leo alikuwa na kiwango bora. Na leo kama sikosei, kama ningelikuwa niko kwenye kamati ya tuzo, kwangu mimi angekuwa ni man of the match Kibu Denis Prosper. Ya, hongera kwake. Nilitoka mapema, lakini kama amefikia huko nimepongeza sana kamati ya tuzo. Leo kwa mara ya kwanza kamati ya tuzo wamefanya kitu kinachostahili kupewa mchezaji kwenye sekta ya man of the match. Bravo sana kamati ya tuzo ya man of the match.
Bwana Kevin Kijili amepotea kwa muda mrefu uwanjani, leo amerejea, ameonyesha kiwango bora kabisa. Pengine tunaweza tukasema ile kauli ya Bernard Morrison kwamba Simba Sports Club ndio chuo cha mpira wa miguu Tanzania. Maana tulitegemea atapotea kabisa kutokana na kile alicho kifanya kwenye mchezo wa kwanza.
Yanga na miaka 90 kwenye mpira wetu wa Tanzania wa miguu. Vile vile Simba na miaka 89. Kwa hiyo hata ukisema Yanga ni chuo cha mpira, hata ukisema Simba ni chuo cha mpira, brother, hujakosea. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaungana na kauli yako. Lakini tuzungumze tu kwa viongozi wa Simba na Yanga. Kuna kasumba ambayo sisi kama mashabiki na wanachama na wadau wa mpira hatuifurahii. Mfano, Kevin Kijili amepoteza nafasi ndani ya Simba Sports Club kwa sababu mechi ya Simba na Yanga. Right? Kama sikosei, kitendo cha kujifunga viongozi wa Simba pamoja na technical staff yao wakaona Kevin Kijili hastahili kucheza ndani ya Simba Sports Club, hastahili kucheza dakika 90 ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi hata ukienda kwa Yanga, niliwahi kushuhudia mchezo hapa uwanja wa KMC. Yanga anacheza na Mashujaa. Abubakar Komen, kitendo cha kuruhusu magoli ya kizembe na magoli aliyofungwa Abubakar Komen yanahusiana mpaka na safu ya ulinzi, lakini yale magoli yalipelekea mpaka leo Abubakar Komen haonekani ndani ya uwanja. Kwa hiyo sitaki kuwapangia viongozi kazi yao kufanya, sitaki kuwapangia technical staff kazi yao za kufanya, lakini nataka niwaambie kuanguka sio kuteleza sio kuanguka. Naweza nikasema Abubakar Komen ameteleza, naweza nikasema Kevin Kijili aliteleza mechi ya Simba na Yanga. Tunapaswa kuamini kama wachezaji wetu wazao wa Kitanzania, lakini tunapaswa kuwathamini kama wachezaji wetu wa Kitanzania. Brother, ndugu zangu wa Kishamba Media, tunashuhudia madudu makubwa kwa wachezaji wetu wa kigeni ambao wanakuja kucheza kwenye ligi yetu NBC. Juzi wakati Simba anacheza mechi yake dhidi ya TMA, mchezaji kama Ateba alikuwa anakosa magoli yeye na kipa, alikuwa anatoa nje yeye na kipa, lakini mpaka leo Ateba anapata nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sport Club. Ateba mpaka leo anaonekana ni miongoni mwa washambuliaji bora ndani ya Simba Sport Club, lakini tukio lile lile angelifanya mchezaji mzawa, tukio lile lile angelifanya mchezaji kwenye mechi ya Simba na Yanga, I swear for God, kupitia Kishamba Media, wachezaji hao tusingeona tena kwenye macho yetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira natoa rai kwa viongozi, tuwe na uzalendo wa wachezaji wetu wazawa, tuwathamini wachezaji wetu wazawa. Brother, nguo ya kuwazima haistiri makalio. Nguo ya kuwazima haistiri makalio. Tuna uwezo wa kunufaika na Clatous Chota Chama, tuna uwezo wa kunufaika na Stephane Aziz Ki na wachezaji wote wa kigeni. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja, hawa sio wenzetu. Kuna siku wataondoka na kuna siku watakuacha. Lakini yote kwa yote nawapongeza sana Simba kwa ushindi wa leo goli 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji.